Ghorofa ya kwanza kabisa huku juu tayari tumeshamaliza kama unavyoona, na hapa mimi nilipo nimesimama kwenye hizi ngazi. Hizi ngazi kote tulishamaliza. Tulishamaliza. Alafu huyu mwamba hapa sasa, huyu hapa, huyu mwamba ndo mwenyewe sasa anayezungusha lile kule.
Dude.
Dude. Vipi kazi ya leo unaionaje kiongozi?
Bwana, iko vizuri.
Kazi ya leo?
Yaani iko vizuri, haina shida wala haina yoyote.
Sawa sawa.
Watu wanakimbiza. Sasa tukimbize mpaka saa 8:30 tuwe tuishamaliza.
Sawa kabisa. Saa 8:30 shughuli imeisha.
8:30 shughuli imeisha.
Kwa hiyo waumini wa mahali hapo nawaambiaje wenyewe?
Wakae watulie mkao wa kula. Hii ndo neema Bwana kaishusha.
Sawa sawa. Karibu sana kiongozi.
Asante.
Barikiwe. Mafundi kule ndo wanaendelea na kazi. Ni kazi kazi. Yaani hapa ni kazi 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 kazi. Pale chini kabisa yupo Bishop Dr. Moses Chioma. Bishop Dr. Moses Chioma yuko pale juu chini. Huyo hao mafundi wanapambana sasa hivi, tuko kwenye huo mstari hapo. Yule mzee ameshika nguzo pale ni mzee Godfrey aka Sajo. Wasukuma wanaitaka Sajo. Baba yuko pale. Nilikwambia ni mzee wa tabasamu muda wote. Hapa sijamuongelesha lakini ukimwangalia anatabasamu tu. Baba. Unaona? Uko na tumaini? Ni mzee wa furaha siku zote. Hanaga shida. Mtu wa watu. Enjoy your life.